Imeenda sasa, siku moja tukapigiwa simu, tunatakiwa Dubai, chap chap kwa haraka, tunatakiwa twende Dubai, mimi na mwenzangu Mheshimiwa Temba. Ndio safari yetu ya kwanza tunatoka yani nje.
Nje, okay.
Okay.
Sasa tukajiuliza hapa bana, vipi hivi swala la bei hapa? Tukamfuata Mkubwa Fella, bana kuna moja mbili tatu hapa tunafanyaje? Nipe namba yake nini, wakawasiliana kule, hela ikalipwa. Sasa tumefika kule, show ya kwanza wakatuambia mnafanya tena show kesho. Kwa hiyo kwenye swala la bei ikawa mziki tena, tunaona da. Tukaanza kuuliza kwa nini mmetuandalia bei gani?
Tuwasikie yani, eh? Yaani kama mnajua kumbe hamjui, lakini mnataka kufanya mnajua.
So juu yani sisi mazingira ya kubageni show hatukulelewa mazingira hayo na management.
Yeah.
Management ilikuwa inaenda front katika kila jambo.
Sure.
Kwa hiyo tukikutana na mazingira kama yale inakuwa ina utata kidogo kwetu, alafu kule mbali wakati ule sio kama sasa hivi WhatsApp nini chap chap unaongea.
Yes.
Tukawauliza nyinyi mmetuandalia bei gani, wakatutajia kiwango afu tukachukua ile hela sasa bila kujali kwamba bana hii hela ndogo au nyingi.
Yeah.
Tukapiga show tukarudi, lakini tulikuwa katika mazingira ambayo tunaona wow, tumeitwa Dubai kwa sababu ya muziki for the first time.
Yes.
Okay.
Nilikuwa excited sana na ile kitu nakumbuka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuje kwenye ngoma yetu mpya ambayo umefanya na Sarafina. Dada ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana.
Anasumbua mjini.
Yeah.
Yaani nikimwangalia Sarafina kwenye show namuona Rais huyo hapa.
Kabla sijatoa wimbo nilikuwa sehemu moja na nilikuwa saluni.
Yes.
Nilikuwa naangalia kipindi chenu mida kama hii, mlikuwa mnamhoji, nafikiri kuna msanii mmoja ametoka sijui Ufaransa na mwingine ni Pawan sijui wale.
Okay. Yes.
Pawani, yes.
Ila kote pa one, yeah.
Nilisikia mnamzungumzia Sarafina nikasema kisu kimegusa mfupa.
Yes.
Kwa sababu kwanza mimi hapo mwenyewe nataka niulize, hii ngoma ilitoka kabla ya kuona hizi mikiki ya Sarafina, lakini baadaye nikapata jibu kwamba kumbe ilikuwa Chege aliona mbali kwamba huu ni moto.
Huyo yes.
Yaani huu ni moto wa baadaye.
Yeah.
Mimi nimemsikia Sarafina muda wakati wimbo wake wa kwanza umetoka, nikasema huyu dada anajua, huyu ni mkali.
Yeah. Okay. Okay.
Simjui lakini sijai kumuona. Nimesikia tu audio nikasema huyu nani? Nimesikia anatambulishwa redioni, radio fulani. Nikaja kwa wanangu nikamwambia bwana kuna dada anaitwa fulani, huyu ni mzuri sana. Hawakunielewa kwa sababu hawamjui. Imeenda katoa wimbo wa pili. Nikamwambia jamani huyu mkali huyu.
Huyu mtu.
Sasa ikatokea kuna show ilifanyika juzi kati hapa viwanja vya Posta. Aliperform pale.
Hiyo ndio ikawa hatari.
Sasa ile pale ile nikaona huyu kumbe anajua kuimba alafu ana energy stage, yani ni yuko full package, sio bwana?
Unajua performance, yes. Yeah.
Mimi nakuaga na uharaka wa kufanya kitu, unajua.
Okay.
Nakuaga na uharaka huo. Ni sawa sana wimbo mmoja unaitwa Karibu Kiumeni. Ule wimbo mimi nilienda tu kufanya interview. Presenter mmoja akaniambia bwana hivi wewe unajua ukifanya ngoma na Ngwea utakuwa wimbo mkali sana. Huwezi amini nilitoka kwenye kipindi nikampigia producer, nikampigia na Marehemu Ngwea, tukarekodi siku hiyo. Na wimbo ukatoka Karibu Kiumeni, ni hit song kabisa kweli kama nilivyoambiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo baada ya kumuona Sarafina, mimi nilipiga simu kwa meneja yake D-Fight. Bana mimi kuna wimbo nataka nifanye na Sarafina. Akanambia poa bro, poa poa. Tukutane lini? Mimi nikamwambia hata kesho nyinyi tu kama mna nafasi. Kweli tukakutana, tukaenda studio tukatengeneza wimbo. Tulivyotengeneza wimbo kuonekana wimbo mkali, Sarafina na Chege, wimbo unaitwa Kushki. Lakini nikawa namsikilizisha ngoma zangu ambazo nimeanza kufanya fanya hazijaisha. Tukapata wimbo mwingine mkubwa ambao nitaka kuutoa before.
Okay.
Nikamwambia weka verse. Mule ndo kaua kabisa. Kaua kabisa kuliko huu ambao tumetoa.
Subiri kwanza. Kwa kumbe mimi I was right.
Kwenye Kushki.
Mimi sababu nilikuwa najiuliza hii Kushki imetoka kabla ile hatari ya Sarafina pale Posta, viwanja vya Posta, ama ilikuwa ngoma iko standby bado tu kutolewa. Kumbe ngoma umeifanya baada ile show pale.
Pale mimi nilikuwa sijawahi kuonana na Sarafina.
Okay.
Hatari. Hiyo ni bonge.
Yeah.
Kuna watoto wengi wa kike ambao wanaimba, wanafanya muziki wa zamani na wa sasa hivi.
Yeah.
Cha ziada ukiacha full package ya Sarafina, unamwona wapi?
Ni yule ni star. Mimi namuona kama star. Namuona kama star ila time yake.
Okay.
Okay.
Yaani ana time fulani ya watu kuamini.
Kuamini, ya kuaminisha.
Ni mimi natamani kama ningekuwa kwenye management yao, ningekuwa nafanya kazi moja tu ya kuhakikisha kwanza kila mtu anamjua Sarafina.
Yeah.
Okay.
Mimi nisingebezi huko kwenye mashosho ya Sarafina iwe hivi na hivi na hivi. Kuna namna ya kufanya huyu lazima watu wamjue kwanza.
Sure.
Hivi vitu vingine yani ukishakuwa watu wanakujua watu wote, yani kila kitu ni rahisi sana.
Vingine vi extra vinakuja tu vyenyewe.
Sure.
Kwa hiyo kwa mimi yani natamani wale watoe macho sana kuhakikisha Sarafina anaingia kwanza kila chochoro.
Okay.
Yeah.
Kushki, ulifikiria nini?
Kushki ni creativity tu, na ukiangalia utaratibu wa muziki ambao nimekuwa nikitoa, Inakuwaga najaribu kujitafuta kuwa na majina ambayo yanakuwa yana upekee.
Okay.
Okay.
Ingawa kuna baadhi ya ngoma zimekaa kawaida kama Burudani ni jina ambalo linajulikana tu.
Yeah.
Kuna ngoma inaitwa Top Shata, kuna ngoma inaitwa Manjegeka, kuna ngoma inaitwa Kushki, kuna misemo kama Konki Master. Konki tulikuwa tunaita wimbo wa Twenzetu.
Twenzetu,
Twenzetu, yeah.
Yes, wakati huo natoka, lakini siku promote sana hilo neno na baadaye watu wakadandia kwa mbele, oh mimi ndo fulani, mimi ndo
ndio.
Fulani.
Konki. Nikaona mimi naweza kutengeneza kitu na kikawa.
Nenda na ukonki wako.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba hiyo mimi kwanza mimi sio Konki, mimi nili create tu, unaelewa bwana.
Ndio isiwe shida yani. Wewe ulisema tu, nilikuwa naongea tu.
Sasa Kushki nikaropoka tu kwa wanangu, Kushki Kushki, nikawa nasema Kushki Kushki. Julie yule meneja yangu akaniambia, ili neno mbona kama zuri, umelitoa wapi ile? Nikamwambia sijalitoa sehemu yoyote.
Limetoka kwenye kinywa changu.
Yeye akaingia kwenye simu yake akaligoogle ile neno. Bahati nzuri akakuta lina maana nzuri sana.
Okay.
Okay.
Kushki maana yake ni wisdom,
Wow.
Okay.
seriousness, vitu kama hivyo.
Sure.
Kwa hiyo sisi tumechukua yale maneno ambayo ni maana yake tukayaweka kwenye mapenzi, kwamba wewe kama unamwambia mpenzi wako kitu basi wewe unamaanisha.
Okay.
Yaani uwe serious na kile ambacho unaongea na mpenzi wako.
Unamaanisha.
Sio unaongea tu kwa sababu unaongea furahi, ukiondoka umemaliza. Iwe kweli. Kama ni kupendana, pendaneni kweli. Kama unampromise mtu nitafanya 1 2 3, basi fanya.
Yeah, fanye kweli.
Yeah.
Kabisa.
Tisha.
Hongera sana Chege, na mpe sana hongera Sarafina.
Sarafina, zimfikie salamu zetu, mwambie Showcase tunamsalimia sana.
Zimefika kabisa. Oh yes, oh yes.
Kabisa. Sema nilikuwa naangalia, najaribu kuangalia muonekano wa Chege sasa hivi, nyimbo ambazo amezifanya, afu kichwani tu mimi nikaa namuona kama akifanya collab na 16 kuna kitu kimoja pia kinaweza katokea kichwani kwangu mimi,
Kwa nini kichwani, yaani ndani ya kichwa chako? Okay, nilijua labda okay.
Yeah, once
kama ngoma fulani hivi inaweza katokea matata sana.
kabisa, kwa sababu 16 ni msanii mzuri sana.
Sure.
Yaani ni msanii na nusu kwa kifupi yani.
Sanii na nusu.
Kwa hiyo naamini kabisa yani tukikaa pamoja inaweza ikatokea kitu kama anavyosema brother pale.
Sure.
Naamini inawezekana na hakuna kinachoshindikana.
Kabisa.
Yeah.
Kushki imetoka, imepokelewa vizuri. Kwetu sisi inapata rotation.
Yeah, thank you so much.
Unaiona wapi Kushki wewe mwenyewe? Vile ambacho ulikuwa umekitarajia ndicho ambacho kinatokea au inakwenda taratibu au imetoka zaidi ya kile ambacho ulikuwa unakitarajia?
Mimi sijawahi kutoa muziki afu ukakimbia mbio nyingi. Mimi muziki wangu unaendaga taratibu alafu unakaa milele. Kwa hiyo
Nakamera. Haunaga haraka, papara, hutaki.
unatoka taratibu afu ukikaa ndo umeshakaa.
Yes. Umekaa moja kwa moja.
Ukigonga hodi nyumbani kwenu basi hautoki tena huko. Kwa hiyo mimi naamini Kushki ni muziki mkubwa sana. Kwa hiyo ukipewa unatakiwa tu kusikika.
Okay.
Kusikika.
Sure.
Watu wausikie, watu wauone.
Kabisa.
Ni muziki ambao unafanya vizuri.
Kwa hiyo umesema kwamba kuna ngoma nyingine na Sarafina.
Yeah, tumefanya kazi zaidi ya moja, kwa hiyo tumefanya miziki mizuri kwa kifupi,
Bomu kushinda hili la sasa hivi. Okay.
Okay.
yani hatujachemka wala nini.
Sure.
Yeah.
Tutarajie album, tutarajie EP.
No, mimi huwa si promise hivyo vitu. Hivyo vitu vinakujaga kwa mood na timing, na siwezi kusema kwamba album inakuja kwa sababu jana tu nilisikia kuna mtu anaongea kwenye interview anatoa album.
Okay.
Hiyo mimi au sawa sana kuoa kwa sababu kaka yako kaoa au rafiki yako kaoa. Kwa hiyo mimi vitu vyangu huwa vinaenda kwa feeling zangu, mipango yangu, vikija yeah, au na arrange kabisa na mzigo mkononi afu nasema bwana tarehe fulani naweza kufanya kitu fulani.
Kwa feelings mpaka vikija ndio sikia kwamba kesho au ndio tayari ninacho nataka nikitoe.
Okay.
Hiyo ndio wanapenda.
Sawa. Kuna mambo mengi katikati yalitokea hapa. Tunaweza kutarajia pia collab wewe na Mheshimiwa Tembo?
Bado hiyo vitu ndo yale yale tuliotoka kuongea. Ni size acha nifanye kwanza.
Okay.
Mpaka moods zitakapokurudi kuwa sawa.
Acha nifanye kwanza vitu ambavyo nafanya kwa sababu mimi naye nina mipango mingi sana.
Okay.
Na mambo mengi ya kufanya, yani mimi niko, afu mimi niko speed sana. Mimi nina haraka na vitu.
Sure.
Lakini vitu vyangu sitaki viende kwa haraka. Kwa hiyo
Okay.
Wewe mwenyewe una haraka ila vitu hutaki viende kwa haraka.
na haraka mimi napenda nikitamani kufanya kitu basi kifanyike katika muda ule ambao nina mood ya kukifanya.
Ufanye. Okay.
Okay.
Na naamini naweza kufanya hivyo nikiwa mwenyewe. Yaani uharaka wangu unawezekana nikiwa mwenyewe.
Mwenyewe.
Sure.
Yeah.
Sio mkiwa wawili.
Lakini mimi nafikiri hiyo ni sababu ukiwa kuna mtu zaidi ya mmoja, speed inakuwa mpaka zifanane zilingane ni ngumu sana.
Mpaka zifanane hizo mood ndo.
Kuna muda wewe unataka ufanye, muda huu mwingine yuko down, kwa hiyo ni bora kama ni moto huo uende kwa muda huo
Okay.
Yes.
kivyako peke peke yako.
Sawa. Kwa shabiki ambaye anakufuatilia Chege, ambaye ni shabiki wako, Ambao ulishampitisha Bongo, ukampeleka South Africa, Dubai, ukafanya makolabo huko ya nje, makolabo makubwa na watu wakubwa, ukarudi ukafanya mziki tofauti tofauti.
Dubai.
Tuamini siku moja Chege anaweza karudi South Africa akafanya kolabo na wasanii wa South Africa.
Kokote duniani naweza kwenda.
Okay.
Kokote duniani. Na inawezekana. Mimi nikitaka kufanya kazi na mtu nakuwa nimeamua kufanya, alafu mipango ya kufanya naye mpaka kukamilika
Isha.
Inakuwa iko tayari.
imepangika vizuri. Lakini na kukaa bila kufanya kazi labda South Africa, Nigeria, wapi, sio kwamba inashindikana, ni muda wa kufanya vitu vya ndani labda.
Sawa.
Unaona speed ya South Africa ikianza, uoga inakuwepo tu, mimi naenda tu, mimi naendaje kule, nakaa mwezi mmoja, miezi miwili, nafanya mambo yangu afu narudi.
Sure.
Okay.
Nikiamua kukaa hapa nakaa nafanya nyimbo zangu mwenyewe na watu wa ndani hapa mpaka namaliza. Mimi nipo hivyo. Nikiamua naenda Kenya, nakaa Kenya, nafanya na watu wa Kenya, narudi.
Okay.
Kwa hiyo chochote kinawezekana time yoyote.
Okay.
Yeah.
Msanii
Kuna Bongo Flava, kuna mapiano. Umefikiria kufanya mapiano?
Hapana. Mimi nimeshafanya mapiano before.
Okay.
Nyimbo zote tulizokuwa nafanya South Africa zile ni ya mapiano zile. Ukisikiliza Kaunyaka ile ni ya mapiano. Ukisikiliza wimbo unaitwa Tetemesha tumefanya na Julio Madii kina nani ni amapiano.
Sure.
Kuna wimbo wangu unaitwa Weka nimefanya na msanii wa Uhuru ni amapiano, lakini ni before watu hawajashtuka kwamba kuna kitu
Mapiano before, but sasa hivi kama ikitokea chance ya kufanya kwa sasa hivi trend ya mapiano,
hiyo time na feeling ya kufanya sina kiukweli.
Okay.
Sina.
na watu ambao wanafanya unawazungumziaje ambao trend wana muziki mapiano?
Ni sawa, ni music, muziki ni kama boxing. Boxing ni mchezo wa wazi. Wewe unafanya mapiano sawa, tunaisikiliza kali, kama kali safi. Kuna watu wanafanya mapiano zinakuwa nzuri. Pale tatizo ni ule mdundo tu, lakini mwimbaji anakuwa ni yule yule.
Mdundo. Okay.
Kwa hiyo sio kesi hiyo. Yaani hilo sio kesi.
Kwa kweli sio kesi.
Sio swala langu. Yaani kwa sababu mimi sifanyi, lakini sio kwamba ni kesi ya kusema wanaofanya wafanye vizuri.
Sure.
Sio sawa.
Kwa hiyo hauna ugomvi na mapiano.
Hapana, hapana.
Ah, okay.
Ningekuwa na ugomvi ningekuwa sijawahi kugusa. Lakini nimewahi kugusa mapiano.
Sawa. Kuna kitu kwenda kuuliza, eh?
Eh? No, nataka niulize kwamba Chege, kwa hapa Bongo msanii gani kwake yeye maybe alikuwa role model wake au mkubwa ama bado is ndio up upcoming ambao wewe unajua huyu mtu kwa miaka kadhaa mbele atakuwa ni hatari zaidi kwa wasanii wa Bongo
Nikikaa nimekukatisha.
Hilo swali gumu.
kwa upande wa wanaume?
Hilo swali gumu sana hilo, kwa sababu watu wanaofanya vizuri ni wengi. Sasa ukitaka kusema unatoa mashavu tu fulani atakuwa hivi. Hiyo nafasi kwangu inakuwa ndogo sana.
Okay, basi ni mwanamuziki gani ambao unampenda? Achana na kwamba ni mkali.
Nawapenda wengi sana.
Basi watatu, wawili, wanne.
Wengi, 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 wengi. Nafasi hiyo story.
Eh?
Story hata siku moja.
Shauri utoi kabisa.
Story, story.
Mimi nakupa tupe nafasi moja kwa wanamuziki kabla wewe haujaanza kufanya game. Walikuwepo ambao walitangulia. Nani ulikuwa ukimuona unasema I wish siku moja niwe zaidi ya yule, na hapo ulipofika aidha umepita?
Hiyo naweza kusema. Mimi nilikuwa naangalia wasanii wawili tu maisha yangu ya muziki kabla sijachege yani.
Sure. Sure.
Chege, eh?
Nilikuwa namwangalia Inspector Harun na Juma Nature basi.
Okay.
Two.
Wasanii wote wa nchi hii.
2.
Kweli kabisa. Wale ndo wasanii ambao nilikuwa nasikiliza, naona wow, wao wanaimba nini hao?
Inspector Harun.
Lini nitaweza kufanya hivi vitu wanavyofanya hao?
Sure.
Okay.
Juma Nature, Inspector Harun.
Na Inspector Aaron.
Full stop.
Basi. Upo?
Mimi nipo.
Ah, basi fresh.
Kuna ngoma ulifanya Twenzetu.
Yeah.
Alikuwa na Feruzi, eh?
Yeah.
Ngoma ambayo ilifanya vizuri sana miaka ya nyuma. Mpaka leo hii unapozungumzia Bongo Flava Old School, ikipigwa ile sehemu hapa mwanangu, lazima tu unakumbuka way back.
Ni noma, ni noma.
Wakati mnafanya ule wimbo kilitokea nini yani mpaka wazo la ule twenze twenzetu, na kwa
Twenzetu upige mwanangu.
Twenzetu, unajua zamani miziki tulikuwa tunaitunga kwanza, alafu ndo tunaenda studio kurekodi.
nini Feruzi? Sure. Okay.
Ndio maana unaweza ukatunga mziki wako alafu ukifika studio unapata beat ya tofauti yani. Sasa hivi ujue utunzi wa sasa hivi unatafuta aina ya beat unaofikiria wewe.
Ya beat, yeah.
Alafu unaanza kucheza nayo ile beat, unaupata mziki ule ule ambao unafikiria.
Okay.
Sasa twenzetu sisi tulikuwa tunatungia maskani tu pale Kiumeni. Tunaimba, tuna shift mimi na marehemu YP, tuna shift, tuna shift, tuna shift. Plani nifanye mimi na YP.
Okay.
Nimshirikishe YP kwa sababu twenzetu ni idea yangu. Sasa tukawa tunatafuta wapi tutaenda kurekodi. Kwa P-Funk, wakati huo ndo P-Funk. Alafu mimi sijawahi kufanya kazi na P-Funk. Kaenda pale P-Funk ikawa kama kuna vitu vingi sana, akaniambia uko busy sio na kitu gani.
Nikaachana naye, nikaenda kumtafuta Mika Mwamba. Mika Mwamba sasa pale studio alikuwa studio ile ya Mzee Muta pale Hugo pale.
Hugo House.
Ehe. Kwenda pale nikakuta kuna mambo ya bendi, sijui vitu kibao nako story nyingi, yani nikaona da, au wimbo huo urekodiwi jamani. Sasa Mika Mwamba sio alijiongezaje bwana, tukaenda kwa Master J Masaki. Ule wimbo yani producer akatoka studio nyingine, tukaenda studio nyingine kwenda kufanya.
Fine.
Nakumbuka siku hiyo huo wimbo tumeenda kufanya, niko mimi na watu wote ambao nimewashirikisha. Lakini alikuwepo Said Fella na Gardner Jabash wanasimamia hiyo project. Tumerekodi, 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 tumemaliza, wakatoa ile demo ile. Ile demo akaondoka nayo Gardner Jabash, akaenda nayo Clouds School. Sasa mimi nashangaa kesho asubuhi naanza kupigwa pigwa simu, napigwa simu nyingi sana. Bwana, hii hatari, hatari, hatari. Kwanza mimi sijawahi kutoa hit katika maisha yangu ya muziki. Alafu nasifiwa eti naambiwa wewe wimbo wako mkali sana huu. Ofisi nzima imedata na wimbo huu. Nikawa naona kama masiara, kwa hiyo tukawa na force ule wimbo umixiwa. Ulivyomixiwa sasa ukawa unapigwa, yani mimi nashangaa wimbo unapigwa mara 15 kwa siku redio moja.
Tuenze,
Kila ninapofungulia redio yoyote nikifungua nasikia Twenzetu. Nikaona he, nikaanza kujiona sasa mimi nitaimudu hii hali kweli yani. Sio unajua ustaa mpya mgumu sana eh. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu mimi niliyashinda majaribu ya kujulikana, yani
Ila star lozoea kukuwa star, yeah.
Sure.
sikubabaishwa na hiyo kuwa maarufu kwa sababu nafikiri niliishi sana na watu ambao ni maarufu. Kwa hiyo nikawa nimezoea ile hali na nini.
Okay. Sure.
Kwa hiyo Twenzetu ilikuwa katika mfumo huo. Ni wimbo ambao una historia kubwa na mimi kwa sababu ndio umeniweka kwenye ramani ya muziki.
Okay.
Okay.
Poa Chege, sisi tunakushukuru sana kwa time yako. Tunakutakia kila la heri kwenye maisha yako ya muziki na kila siku.
Na mimi nashukuru sana kwa nafasi hii ya kipekee kabisa ya kutamba zaidi ya lisali moja.
Kabisa.
Kwanza ushai kutamba zaidi ya dakika 40.
Tunatamba lakini ndio hivyo ngumu sasa ukipewa nafasi kama hii kwenye maskrini kama haya ujue hiyo ndo platform kabisa hiyo.
Lisali moja.
Sure.
Ni kitu cha kushukuru sana.
Sisi tunataka kila la heri.
Sawa, waambie vijana ambao sasa hivi wanakuja ushauri kama kaka ambaye umekaa kwenye game zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 15, tukiwa tunamaliza, ushauri wako kwa vijana wa sasa hivi wakati tunakwenda mwishoni.
Ni nini?
Ya, ukiachiwa kipaji peke yake hakitokusaidia. Kipaji kinabebwa na vitu vingi sana.
Sawa.
Kinabebwa na discipline, kinabebwa na ubunifu, kinabebwa na kuangalia dunia inataka nini, kinabebwa na kuwa mjuzi wa kujua generation ambayo unaipelekea bidhaa yako inataka nini.
Okay. Okay. Sure. Kabisa.
Hivyo tu.
Wow, tumechukua hiyo.
Winston na nani na Steve, njoni tupige picha hapa wakati tunamalizia show. Njoni tupige picha hapa, afu baada hapa tu faster faster basi, kwa ni muda. Kwa ni muda tupige picha hapa, picha fulani hivi ambayo tuko na Chege, lazima tupate picha moja ya kumbukumbu.
Yeah. Yeah.
Simuona ile picha fulani hivi wide mwanangu la matata mno. Fresh. Kwa mtazamaji wa Showcase tunakutakia kila la heri kwa wewe ambao umeangalia show kutoka mwanzo mpaka hivi sasa. Tunakwenda mwishoni, tunakuacha na ngoma kutoka kwa Christian Bella Obama CBO akiwa na CBO Music, wimbo unaitwa Mariana. Tukutane kwenye Showcase ijayo. Bye bye.